Ama kweli pesa ni sabuni ya roho, yani pesa inatakatisha ghafla hata kama ukiwa umefubaa, endapo ukapata tu pesa bila hata kuogea sabuni yenye marashi unajikuta tu umetakata. Lakini kwa upande mwingine inakufanya utoke uzeeni urudi ujanani. Yani mtu ambaye anashika pesa kuzeeka kwake mara nyingi sana huwa yani ni mtihani, na ndicho kinachotokea kwa Mama Dangote, na haya yamedhihirika katika hizi posti zake mpya ambazo ameziachia kupitia kwenye Instagram page yake. Hakika ni picha ambazo zimepokelewa vizuri licha ya kwamba hakunaga jema kwa watu. Hata kama ufanye kizuri lazima tu watatokea watu ambao wataikosoa, lakini kwa watu wengi sana wameweza kumpongeza Mama Dangote kwa muonekano wake mzuri. Na hii ilikuwa ni weekend hapo iliyopita, wao walikuwa na harusi ya ndugu yao. Nimeona kuna mtu fulani alijibiwa na Esma pale alipoulizwa kwamba mbona nyinyi hamjaenda kwenye sherehe ya Wolper, akamwambia kwamba hata sisi pia tulikuwa na sherehe. Ina maana hii familia nzima, unapomzungumzia Esma Platnumz, Mama Dangote pamoja na mume wake Uncle Shamte, kuna shughuli ambayo walihudhuria kwa weekend hiyo ambapo mambo sasa yaligongana na kwa Jacqueline Wolper. Ina maana light kama nao wasingekuwa na jambo wangeweza kuonekana kule kwa Jacqueline Wolper wakimsupport na kadhalika. Lakini ndo hivyo sasa, unaachaje ya ndugu unaenda huko, ni kitu ambacho kidogo kisingewezekana. Na moja kati ya vitu ambavyo nimeona wengi sana wamevizungumzia ni mavazi ama muonekano ambao Mama Dangote ametoka nao katika hii shughuli, yeye pamoja na Esma Platnumz, huku mkwe Zuchu kama Zuchu akionyesha na yeye hali ya kupendezwa ama ya kuvutiwa na outfit ya Mama Dangote, ama namna ambavyo Mama Dangote alivyopendeza kwa siku hiyo husika. Zuchu ameshindwa kabisa kuvumilia na kujikuta akimwaga makopa na kumsifia mama yake mkwe. Jamani, wewe ushawahi kusifiwa lini na mkweo? Nazungumza na wewe mtoto, I mean namzungumza na wewe ambaye unaitwa sasa mama mkwe, ukiachana na mkamwana, wewe ambaye unaitwa mama mkwe, umeshawahi kusifiwa na mtoto wako? Yani yule ambaye ni mke, I mean, wa mtoto wako wa kiume ama jamani, mambo hayo. Zuchu anazidi kushow love kwa Mama Dangote. And of course hiki ni kitu ambacho kinapendeza na kinazidi kututhibitishia kwamba watu wawili hawa ni watu ambao wanapendana mno. Na tumeona Mama Dangote akivunja ukimya, yes, akimuita mkwe wake hadharani kabisa, ikiwa ni jambo ambalo wengi walikuwa wanalitamani kulisikia siku moja likitoka kwenye kinywa cha Mama Dangote. Lakini siku hizi Mama Dangote akiposti tu issue yote inayomhusu Zuchu, basi ni lazima atamalizia na mkwe wangu, tena kwa herufi kubwa, huku Zuchu naye akipita bila kuiacha posti hiyo kavukavu, anaweka ma comment pale na mambo mengine kama hayo. Katika posti zilizopita nilikuwa nakusogezea habari kama hizo kukuonyesha namna ambavyo Mama Dangote ana feel proud kwa Zuchu, anamtia moyo, anamtakia kila la kheri katika show zake ambazo ameenda kuzifanya huko Marekani, huku akirusha vidongo kwa wale wote ambao walikuwa wanamdisi Zuchu kwamba anaimba taarabu. Sasa je, mziki wa taarabu ndo umempeleka huko Marekani, ndo ulompata aweze kuchukua tuzo hiyo ya Afrima kama mwimbaji bora wa kike East Africa ama Afrika Mashariki kwa ujumla? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinapendeza kweli kweli kuona kwamba mkwe wako anakupa support, na ndio maana kuna wengine walikuja juu na kumwambia Mama Dangote, mbona kama unabagua, mbona basi usionyeshe hata hiyo support kwa Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha naye anafanya mziki na amefocus kweli kweli. Bora hata Samobeto unaweza ukasema kwamba anafanya mziki ili mradi tu, ila sio passion, kwa sababu light kama ingekuwa ni passion basi asingefanya anaacha, asingefanya anaacha, angekuwa na promote, angekuwa anafanya jitihada. Lakini tumemwona ni mtu ambaye amebase zaidi kwenye urembo, wana mitindo na mambo mengine kama hayo, lakini kwenye mziki huko anakuja tu alafu anaondoka. Mfano ile EP ambayo aliiachia kipindi kile, yeye hata kuipromote sana. Unaona, kwa hiyo watu wengi sana wanajua huwa wanaangalia wale watu ambao wanafanya vitu serious. Na ndio maana hata hapo wengi walikuwa wanamtagi Tanasha, naomba mama basi fanya hata kwa Tanasha. Jueni kwamba yule amewazalia mtoto na anawalelea mtoto wenu vizuri na ana heshima na adabu na ana focus na mambo yake. Na kwa nini basi msifanye siku moja mkajitoa ufahamu, mkaweka tu mkashare link ya nyimbo zake naye muonyeshe ile hali ya kumsupport? Mbona kila siku Zuchu?
Wengine wakaibeba hiyo vita wakasema sasa huyo Tanasha anawaingizia kitu gani? Jua kwamba Zuchu haya mafanikio ni ya hao wote, kwa sababu 60% inaingia kwao, then Zuchu anabaki na 40%. Kwa ni lazima kwa vyovyote vile wasapoti, kwa sababu hiyo ndiyo kula yao ama hayo ndo maisha yao, unaelewa? Okay, turudi hapa kwa upande wa Zuchu katika hizi posti za Mama Dangote. Zuchu bana amemwaga makopa kama yote kwa Mama Dangote kupitia hizi posti zake mpya ambazo Mama Dangote amezishare slide kama zote. Zuchu amefanya kitu gani? Wengi wamecomment, lakini Zuchu alivyokuja kucomment hapa kidogo hali ya hewa ilibadilika. Akamwambia pendeza. Unajua yani ile pendeza alafu na vi-emoji vya makopa kopa. Amemwambia mama yake mkwe kwamba umependeza. Mama Dangote akamjibu Zuchu akamwambia shukran my love. Shukran my love. Siku nyingine sio lazima tuitwe wako jamani, tunaitwa wapenzi, vipenzi. Kwa Mama Dangote amemjibu mkwe wake kwa kumwambia asante mpenzi wangu, yani shukrani mpenzi wangu. Unaona kabisa jinsi mapenzi yanavyozidi kunoga baina ya wawili hawa. Sasa wengi sana wana comment huku chini pia wakiendelea kumsifia Mama Dangote. Kama huyu hapa anamwambia Mama Dangote huwa unadamshi Mama Mondi. Mwingine akamwambia kwamba kuna Aunty Ezekiel naye hakuwa nyuma, akacomment kwa Mama Dangote akamwambia pia umependeza. Akamwambia pendeza Mama Dangote akamwambia asante mpenzi wangu. Mwingine akacomment huku chini akamwambia wow, lakini mwingine akamwambia umewaka. Mwingine akacomment akamwambia umependeza sana, unaonekana kijana sana, hongera sana. Na huyo akamwambia mbona kama umefunika wageni waalikwa. Kuna posti nyingine nimeiona watu wanawashindanisha mama na mwana, yani katika hiyo harusi. Nahisi bila shaka dressing code ilikuwa ni black. Mama Dangote ndo akapiga gauni lake hilo hapo. Hehe, kama yeye ndo msimamizi wa maharusi. Lakini naye Esma Platnumz akapiga gauni lake nyeusi, amedamsh kweli kweli. Sasa watu wanawapambanisha kuona kwamba je, mama na mwana nani alivunja kabati, nani alipendeza kwa siku hiyo, unaona? Na ndio maana wengi sana wanamwambia hapa mama unaonekana kijana. Kwa kweli makeup ilimpendeza na hata nguo pia jamani, tusilete unafiki, Mama Dangote alipendeza haswa. Huyu akamwambia you look stunning my darling. Yani ule uzee wote, yani mama alikuwa ng'ari ng'ari. Yani ukimtazama hauoni yale makunyanzi, na kama unavyomjua Mama Dangote anapenda sana kutabasamu. Yani smile ndo lililoko katika uso wake. Mara nyingi sana anapenda kucheka. Posti chache sana ambazo unamuona akiwa amenuna na kadhalika, lakini mara nyingi anakuwa anapendeza. Huyu hapa anamwambia mama umependeza na una mwili mzuri sana mama. Kwa kweli, na ndio maana huwa haonekani kuzeeka na mambo mengine kama hayo. Huyu mwingine akasema Mama Chibu aka mamangu umependeza hatari, nachozidi kukupendea you like it natural. Unaona, yani kwamba anachozidi kumpendea ni kwamba si mama yule ambaye anajichubua. Unajua kuna wengine wakipataga hela wanazitumia kwa ajili ya kujibadilisha badilisha muonekano, kujichubua, kuonekana hivi, lakini Mama Dangote ni sawa, anajipenda, anafanya nini, lakini hajawahi kujichubua. Uso wake ule ule, sema tu anaufanya azidi kung'ara, asizeeke haraka na vitu vingine kama hivyo. Jamani, pesa, ukiwa na pesa bado utatamani kufanya kitu chochote, lakini Mama Dangote ndo huyo, ametulia na rangi yake, ametulia na mwili wake, hataki hata mbambamba. Anyway, picha ndo hizo hapo za Mama Dangote. Zuchu amemsifia na amemwambia amependeza. Lakini ukija kwa upande mwingine wa Insta story, Zuchu alimposti Mama Dangote bila kuandika chochote. Lakini mtu anavyokuweka kwenye Insta story yake means amekupenda ama amekuelewa. Ina maana licha ya Zuchu kuweka comment kule, lakini akazichukua zile picha kuonyesha ni kwa jinsi gani zilivyomvutia mama yake mkwe, amini alivyopendeza, akaenda kuziweka pale karibia zote. Aliziposti tu Zuchu kupitia Insta story yake akimposti mama yake mkwe. Je, wewe mama mkwe ni lini umepostiwa na mkamwana wako? Hapo sasa ndio hivi ambavyo vinaendelea, wanapostiana wenyewe, wanasapotiana na wanaonyeshana mapenzi hadharani. Drop comment yako one kwamba kama unafurahishwa na jambo hili ama unasema tu yalikuwa pogo hata kwa Zari, hata kwa Tanasha, hata kwa Hamisa. Hivi kweli kwa hao wote yalishawahi kutokea kama haya ya Zuchu? Mimi naona kama kwa Zuchu upendo umezidi jamani. Anyway, achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.